Wakati tukiwa kwenye dirisha la usajili, mambo mengi pia yanaendelea na kila klabu inakuwa na mipango yake ya kuona namna gani ambavyo wanaweza kuboresha vikosi vyao ili kuweza kuleta ushindani kwa namna moja ama nyingine. Moja kati ya timu ambayo ilifanya usajili wa maana na mzito msimu uliopita ni naizungumzia ni Singida Big Stars. Msimu uliopita Singida Big Stars walifanya sajili ambazo kidogo ziliwashtua watu, kina Meddie Kagere wakaenda pale, kina Said Hamis Ndemla wakaenda pale, kina Deus Kaseke pia wakafika pale, wakaleta wa Brazil kina Bruno Gomez na wenzake, si ndivyo? Lakini msimu huu kuna wachezaji watano ambao wamelengwa vilivyo kabisa na Singida Big Stars, na mimi hivi sasa na kusogezea hapo kuweza kujua bana Singida wanahitaji nini ama wanahitaji wachezaji gani hasa kuhakikisha kwamba wanakuwa na wakati bora. Sajili za msimu uliopita zimewafanya mpaka hivi sasa wako nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini inaonekana wanataka kuongeza nguvu kwenye kikosi dirisha hili dogo la usajili ili pengine kumaliza nafasi za juu zaidi. Mpaka hivi sasa wachezaji wawili wanatajwa kwamba tayari wamemalizana na kikosi cha Singida Big Stars. Namzungumzia nyota wa zamani wa Simba, nyota wa zamani wa Yanga, nyota ambaye ametoka Azam FC, Ibrahim Ajibu Migomba Kadabra, ambaye yeye asilimia kubwa tayari ameshamaliza kukamilisha mchakato wa kujiunga na kikosi cha Singida Big Stars. Lakini nyota wa zamani wa Wanakino Boys KMC akitoka Mtibwa Sugar, Nickson Kibabage ambaye pia aliendaga kucheza Morocco pale, naye pia tayari ameshamalizana na kikosi cha Singida Big Stars. Huyu ni beki wa kushoto, mara kadhaa pia anaweza kutumika kama winga wa kushoto na kiungo wa kati. Amejiunga na kikosi cha Singida Big Stars kuja kuongeza nguvu. Lakini kuna nyota wengine watatu ambao inaelezwa kwamba mchakato mpaka hivi sasa ungali unaendelea. Inawezekana pia wakajiunga na Singida Big Stars kuhakikisha kwamba wanaitengeneza timu ya ushindani zaidi. Kuna nyota kama Shabani Idi Chilunda ambaye ndani ya kikosi cha Azam ana nafasi ya kutosha ya kucheza, licha kwamba alitoka nje kidogo na kurejea, lakini nafasi yake Azam imeonekana kwa finyu. Wanamhitaji Shabani Idi Chilunda ambaye ni kiungo mshambuliaji na wakati mwingine mshambuliaji kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Lakini pia kuna nyota Ata Gay ambaye pia alipitaga Azam, naye pia wanamhitaji kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao. Lakini pia kuna nyota anaitwa George Makanga, moja kati ya wachezaji fulani hivi matata ambao tumeshuhudia kiwango chake cha uchezaji, na ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza kuwataja ni bora zaidi kwenye mipira ya kukevu ile. Ni moja kati ya wachezaji bora sana kwenye ligi ya NBC. Anatajwa kwamba inawezekana akajiunga na Singida Big Stars ambao wanaonekana wako serious kweli kweli. Unaonaje usajili huu kama utakamilika kwa Singida Big Stars? Acha comment yako hapo chini, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, enjoy taarifa zote za kimichezo utazipata hapa, lakini pia habari, maelezo, uchambuzi na taarifa za kijamii, taarifa za burudani na taarifa nyingine kadha kadhalika, makala na mengine unayapata kupitia VOT Media. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.